Kwa majina ni Ruth Shatimba, National Coordinator, Bunge la Mwananchi, yaani mama wa two term. Mimi naanza kwa kusema ya kwamba Watanzania nimewapea kongole. Kumbe mumeona kazi ambayo William Ruto president wetu anafanya, na ninafurahia sana kwa ule mbunge ya Tanzania kwa kuombea rais wetu Ruto kwa uchaguzi unaokuja achukue mapema sana. Nasema ni asante kwa sababu wameona kazi ya William Ruto. Namba 2, ninasema na naambia Wakenya, vile mnaweka ati kuanzia President Kenyatta, Uhuru, Kibaki, Moi, mnalinganisha na William Ruto. Indakana mkae mkijua ya kwamba hiyo ni chuki, yani ni chuki mko nayo kwa William Ruto, kwa sababu kwa hii muda ukitembea hapa Kenya, ukienda affordable house ziko zimejengwa, barabara ya Rironi Mau Summit hii imejengwa, wanaendelea, hata juzi nimepita pale. Huyu jamaa anang'ang'ana, anang'ang'ana kabisa, na vile mnajua wa Kenya, Uhuru alitoka kwa afisi kama Kenya haina pesa na maisha, ndio sababu maisha ikakuja ikapanda. Naye William Ruto kitu ya kwanza alishika ukulima, mbolea aliipata ikiwa 7K akafikisha 2500. Ukienda vile naongea hivi Western, chakula imejaa. Miwa akiingia akichukua tamu za uongozi, miwa ilikuwa tani moja 3400. As I speak now, miwa ni 5750 tani moja. Alafu sasa hiyo mimi ninaona ya kwamba hii kabila zenye zimekuwa na uongozi ni chuki na ni wivu wako nayo, yani wanaona ya kwamba maendeleo William Ruto amepeleka Western na Nyanza. At least sisi tumefeel warmth kama Waluhya, warmth ya president. Sisi hatukuwahi ona Kibaki for 10 years in Western Province, hatukuwahi muona. Uhuru tumemuona tu akikuja Bukhungu Stadium akidanganya anatengeneza Bukhungu Stadium, ilikuwa hivyo na hakutengeneza. Mwenye amekuja kutengeneza Bukhungu Stadium ni William Ruto. Hakuna kitu bwana Uhuru alitufanyia. Sasa tuache chuki na tuache afanye kazi for 5 years. Kama atashindwa hiyo miaka 5, well and good. Kenya tuko na democracy, tutaenda kwa debe na tutavote. Sisi ndio huwa tuna decide. So kelele za chura hazimnyimi ng'ombe kunywa maji. William Ruto, fanya kazi, fanya kazi, wa mdomo wakipiga, wapang'ang'a wakipiga, na wewe endelea kufanya kazi. Endelea kufanya kazi, kazi, kazi. Mtu huyo anaitwa Bwana Gachagua. Gachagua, ulikuwa kwa serikali for 2 years. Hata Wakikuyu uliwafanyia nini? Wacha mimi Mluhya. Uliwafanyia nini ambayo inaonyesha ulikuwa deputy president? Hii ndio kitu ulifanya. Wewe uko na uchungu sababu ya hiyo impeachment, na tabia yako imeoza, mdomo, tabia, matusi, ukabila. Hautaki Kenya tuishi pamoja kama mandugu na madada. Sijui shida yako ni nini, Bwana Gachagua. Sasa mimi nataka kuambia hawa watu wengine wa Kenya wenzangu, tafadhali, tulichagua William Ruto for 5 years, mpe time amalize kazi yake. Ikifika 2027 kura zenu zitaamua, na vile ninajua kwamba huyo ni mtu very sharp minded, hiyo kiti anachukua mapema asubuhi 2027. Muwezi weka ati William Ruto asimame na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amekuwa pia kwa serikali. Na huyu Kalonzo Musyoka ninamrai, Bwana Kalonzo Musyoka, tafadhali, umeishi nje ya serikali, umeteseka. Angalia Wakamba mpaka wanakeukwa, wananyoroshwa huko na Wasomali. Njoo kwa serikali ndugu yangu, njoo kwa serikali. Sisi tumehangaika kama Waluhya na tukaambia mandugu yetu, hata kama ni wanakaa aje vile watu wanawadharau Musalia na Wetangula, wacha wakae kwa serikali. At least ukifika Western unaona kweli hapa iko hivi, iko hivi. Tunaona president yetu kila wakati na tunaona zile vitu amefanyia Wakenya. So mimi naomba tu Wakenya tukae kwa amani na watu waendelee kuchukua kura na 2027 kila mtu atapiga kura yake. Lakini kitu moja tu, kuanzia kwa makava na kurudi hapa chini, hawa watu kwanza wapunge ile mzigo mmepea wananchi pale kwa bunge, hao ndio naona hapo itakuwa shida. Tutawachagua kulingana na kazi yenye mtu amefanya. Hapo tutaangalia ulifanya nini wakati ulichaguliwa. Hiyo ndio itakurudisha kwa uongozi. Ni hayo tu.